Sauti ya Pwani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Hili swali nasema lau mume amemtaliki mke talaka jioni, yani bado amemweka chini yake kimatumizi, kisha aamue kumrudia, hapa nikaa ipite tena ama vipi? Khadija kutoka maeneo ya Kwale County.
Naam, hakuna ni nikaha ikiwa ni talaka rejea. Na kusema talaka rejea tusema vile vile ni umemwacha mke wako talaka ya kwanza ama ya pili. Ikiwa hajamaliza eda, basi una haki wewe urudi utukue na mashahidi umwambie kama mimi namregelea mke wangu. Wengine nasema si lazima kutukua mashahidi, ni wewe tu umwambie nimekuregelea. Wengine nasema hata si lazima kumwambia mimi nakuregea, ile tu ukija ukilala na yeye tayari ndio ushamregea. Lakini itakuwa talaka ya kwanza hiyo ishapita.
Ndio.
Ukiitoa tena talaka hiyo itakuwa ya pili. Ukirudi tena ukilala naye ujue talaka mbili ishapita hivyo. Ukimwacha tena kuisha. Maanake hapa hasa vijana kisikia namna hii ndio pale wanachezea sana talaka. Mtu anajitolea kisha nitamlegea, anajitolea kisha ikifika tatu sasa anakuja tufanye nini ustadhi? Hakuna cha kufanya, ni sasa hivi.
Inabidi ongea na mtu mwingine sasa, kurudia tena.
Sasa mpaka aingie mtu mwingine, tena aingie mpaka amalize kila kitu alafu amuache. Namna hiyo. Na hizo zinakuja hivi hivi,
Amalize kila kitu vipi sasa?
mpaka aolewe, aingiliwe, apewe talaka kwa khiari yake yule bwana, kwa khiari yake.
Okay, sina muda. Asante, asante, asante sana Sheikh wangu ni Sheikh Abu Shuraim. Msikilizaji, kauli yako ya mwisho sekunde 30, tunaona muda ndio huo, tumeweza kukamilisha. Kabla sijaweza kupisha watu wengine katika mpango mzima mwendelezo wa vipindi vilivyoweza kusalia, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho na itakuwa inshallah ndio ya kwanza, tutaendelea inshallah, ni kuwa vile tuzungumzia kuhusu haki ambazo kwamba sisi wanaume tufaa tuwatekelezee wake zetu. Basi bila shaka nawaambia wanaume wenzangu, tuweni serious katika swala hili la ndoa. Vile ulivyomtukua binti wa watu ukamwona ni muhimu sana kwa siku ya kwanza au katika mwezi ule wa kwanza au mwaka ule wa kwanza, yafaa uendelee na kuutambua umuhimu ule mpaka mtakapokuhitimishana. Kumbuka pale ulipokwenda kwa siku ya kwanza kwenda kumtaka yule binti ya watu, sharti zote uliopewa ulisema naam, nitazitekeleza. Kila unachoambiwa fanya hivi, nenda kwa uncle, nenda kwa mama, nenda, kila unachoambiwa wewe ukawa. Na baada ya kumtukua yule binti ukawa unamuenzi, ukawa unamtukuza, ukawa love you, love me, love hivi, mara skirimu, mara hivi, mara nsikia yangu nakuleta zawadi. Sasa mambo yote haya kwa nini kisha yageuke iwe ni mikosi, iwe ni umekuwa huna maana tena wewe mke huo, ifike daraja mpaka anavyosema huyo mama, ifike daraja iwe hata kumgusa pia, akimgusa aona kama amegusa jiwe. Kumbuka huyu huyu jiwe ndio yule yule aliyokupeleka mbio. Ukahuwezi kula bila yake yeye, huwezi kulala mpaka umpige simu yeye kwanza. Hello, vipi my baby, my hivi, temu zimeenda tulale. Ah, kata wewe, ah, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kila mmoja atakukata simu. Huwezi kuamka mpaka kwanza usikie sauti yake. Kuamka pia huwezi. My baby, mimi siwezi kuamka mpaka nikote ndo niamke. Sasa yote na moja katika lenye kujenga ndoa yetu tutasema ni pale unapopata matatizo, fikirieni. Ikiwa ni mke ni mume, fikirieni pale mlipoanza, ndio utaona mambo yanakuwa mazuri. Hata kama kuna CD ya harusi, ukiona umetokea mikosi, wewe weka ile CD.
Bila shaka.
Utaona inavyowaregesha nyuma.
Asante sana, asante sana.
Assalamu alaykum.
Ni Sheikh Abu Shuraim huyo msikilizaji. Asante sana kwa muda wako kuweza kuwa nasi studioni kwa siku nyingine tena. Msikilizaji, nasema asante sana naye pia kwa yule ambaye ameweza kutuma jumbe fupi, kwa yule ambaye amepiga simu lakini hukuweza kupata laini. Tunakwenda na wakati na lazima tuweze kuheshimu wakati pia, maanake kunavyo vipindi ambavyo ni vingine vinahitaji pia za kuweza kuingia. Siku ya Ijumaa nyingine pia itakuwa ni siku yako, kwa hivyo usiende mbali. Hii ni 94.2 Sauti ya Pwani, sauti ya Umma, maeneo ya Galole na viunga vyake 103.3.